Yanga Sports Club yakatiwa tamaa kutinga hatua ya robo fainali. Watu ni hivi tu, akisoma makundi na ratiba ya michezo
Eh. Eh.
Ndio.
ya Young African kimataifa, watu wanashika tu tama namna hii.
Alafu ukiangalia timu inavyofanya.
Ndo ile ambayo ulisema?
Ndio.
Ile ulisemaje ile?
Hii
Utafika muda wa
itakuwa huzuni kwa ndugu na masela.
Bana, niliona pia ujumbe wa Ally Kamwe.
Ally Kamwe anasemaje?
Ally Kamwe pia alikiri wazi kwamba ni kundi la kifo.
Kundi gumu, kundi la kifo, kundi mazishi.
Yani kundi gumu, lakini wakati sasa wa Yanga naye kuonesha ukubwa.
Licha ya kwamba yupo kwenye kundi gumu.
Yes.
Na bingwa siku zote huwa anapita njia ngumu.
Kwa sababu ndani yake kuna Ahli.
Awe.
Ahli tunafahamu shughuli yake.
Unaweza kukushughulikia nje ndani.
Kwenye
Lakini pia kuna kichaka Yanga walishakitengeneza kwamba wao wana shida kubwa ya kufika kwenye makundi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hizi zingine ni ruzuku. Kwa hiyo kichaka hicho wanaweza kukitumia.
Na wenyewe Yanga wanasema hakuna sababu ya kuogopa timu yoyote. Yani Yanga ni kama kapigwa sindano ya nusu kaputi kwamba sasa liwalo na
Aha. Na liwe.
Naliwe.
liwe.
Kwa nini uogope kwanza?
Yoyote aje.
Afu wewe ni aha.
Unajua Yanga ni kama mwanajeshi.
Ndio, ni kusonga tu mbele.
Ni kusonga mbele, hutaki kuogopa vita. Ukiogopa vita, tunaanza kuwa na mashaka na hiyo nafasi ambayo uko nayo.
Ukisikia mlio wa bomu narudi nyuma hapana.
Kabisa kabisa. Na mimi niseme tu Young African kwa kundi ambalo amewekwa, watu wengi wamemkatia tamaa Yanga, mpaka wengine wanamshauri Yanga ingejitoa tu. Kwamba watu wanasema Yanga nyinyi mngejitoa tu hapa, hakuna mtafanya kitu.
Wanauliza kanuni ya kujitoa haipo kwani?
Kwamba mbona huko sasa mnaenda tu kupoteza nauli. Tena hawasemi nauli, wanasema nauli.
Bana.